Saa 10.
It's Tuesday, so I'm choosing vitu vingi. Sawa, tupo na mgeni wetu tayari ameshafika studio.
Yeah, tulimtaarifu msikilizaji kwamba leo tutakuwa na mtu leo bwana.
Sekete. DC
Tuko na DC wa Instagram, mtu mzito.
DC mtu mzito huko Instagram.
mwenye degree zake mjini.
Wewe
Mwenye tunasema msomi.
umeona bwana.
Nani asiyemjua?
Msomi, yani msomi. Nani sio msomi hivi hivi, msomi kweli.
Hivi nikikuita doctor nitakuwa nimekosea au nitakuwa bado eh?
Dokta bado sijafikia.
Si ile unapewa heshima.
Heshima vipi?
Heshima.
Mimi sitaki dokta za heshima, unajua, kwa sababu najua uchungu wa kukaa chini mpaka mtu kumuita dokta anatakiwa umekaa chini.
Utaki eh?
Kwa hiyo subira tu, mwakani inshallah nitaitafuta PhD, nitafikia huko. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi tutambua kwa mpo na mtu mzito, kipenzi cha Watanzania, yupo hapa.
Ewa.
Utaki ndivyo, unataka ndivyo.
Utake usitaki ishakuwa. Kwanza Sekete, umeona kodi ya DC?
Nimeona.
Umeona kodi ya DC?
Tumeielewa.
DC ampiga kodi moja matata sana.
Hatari eh?
Ndio hivi hivi siku zote uko smart au ni kwa sababu ya Ramadhani?
Watoto siku zote. Kijana wangu hapa anafahamu.
Yani ni blue, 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 yani
Siku zote.
Amepiga kodi nzuri. Sema mimi sasa
kodi kali.
Ndio nilivyo.
mzuzu huo unaona mkunja kunja, nataka kufuga rasta kama nani? Kama Bob Junior.
Hamna, unajua kipindi hiki cha sunna, kwa hiyo unakuwa unaziachia ndefu kidogo, unazipaka mafuta, unazipata nakshi. Nakshi, unajua kufuga ndevu ni sunna eh? Kama uko hujui mdogo wangu, dini hapa imelala.
Ni sunna.
Okay.
Kwa hiyo ukifuga ndevu ni sunna.
Soon.
Okay. Kwa hiyo tunaona mindevu mirefu ile ni sunna ile.
Wala unachuma hasa baadaye hizo unazipaka hina zinakuwa kama zimekuwa bleach.
Ewa.
Zote sunna zile.
Kwa ni soon.
Inakuwa kama shenani yule nimeona amevaa na amepaka yule kipozeo kipozeo.
Kipozeo.
Hivi changapi leo?
Leo mdogo wangu tupo 20, kesho tunaanza kuteremsha 10 la mwisho limebaki.
10 la mwisho. Hilo ndo la kukaza.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Hilo kukaza.
Sasa msikilizaji, kwa yule ambaye anashangaa tunamuita majina mengi DC, mara mimi mwenyewe amekataa tusimuite doctor kwa sababu hajafikia hiyo position
Anataka akasomee.
Anataka asoti kupata hiyo nafasi.
hajaifikia. Tunaye Mwijaku.
Mwijaku. Hilo ndo jina maarufu bwana.
Mwijaku. Mwijaku.
Jina maarufu.
Kijana kutoka Kigoma.
Sauti tu inasikika, mtu akimsikia tu anajua huyu ni Mwijaku.
Akisikia tunajua sauti yenye mamlaka.
Sauti?
Yenye mamlaka.
Sauti yenye mamlaka.
Ndio sauti yangu.
Karibu sana Mjini FM.
Asante sana, nimefarijika. Nimefarijika kwa namna mbili. Nimefarijika cha kwanza kumkuta kijana ambaye nimemgroom mwenyewe kwenye mikono yangu,
Ndio.
Wow.
nimemwona yuko hapa, maana yake ameaminika. Kwa hiyo sikukosea tukiwa siku ya kwanza kumwaminisha sehemu, maana yake unaendelea kuwa mwaminifu.
Ndio.
Hilo la kwanza. La pili, nimefarijika kabisa.
Ndio. Naendelea kukuheshimisha.
La pili, nimeiona studio yenu ni nzuri, ndio maana cha kwanza nikasema bosi wenu iko haja CAG ampitie, amchunguze Salamu na mfahamu, hawezi kuwa na studio nzuri hivi kukawa hakuna jambo lolote. Kwa hiyo kama CAG atapita hapa tutajua. Najua ni bosi wenu mnaogopa, lakini mimi naambia kwa mimi ndo kaida yangu kusema kweli, studio nzuri mno. Studio nzuri mno, nimeipenda. Kwa kweli upo studio unasema de.
Kwa hiyo Kachere aje huko.
Kiukweli CAG apite hapa.
Kuna walakini.
Ni kawaida mimi kuwa na wasiwasi, ni sehemu yangu ya maisha.
Haiwezekani.
Tunashukuru sana kwa sifa hizo.
Kwa hiyo haiwezekani Salamu kuwa na studio kali kama hii.
Studio kali sana. Sijajua design kaitoa wapi au aliingia studio gani za nje. Anaweza akajitetea akasema huwa kwa sababu anasafiri safiri. Basi pengine amekutana sehemu na studio akaiba idea akaileta hapa, lakini hapana.
Bado hujaamini.
Sawa. Hapo hapo kwenye umezungumzia studio na umemzungumzia Salam.
Sema bosi wako usimuite Salamu kama mimi ninavyomuita.
Salam. Tarehe 17 March kwenye ukurasa wake wa Instagram alipost picha akiwa na mcheza mpira Samuel Eto'o.
Yeah. Yeah, exactly. Akawa amekumbatiwa.
Uka comment pale na akakujibu.
Akaanguka Mwijaku.
Ndio. Na akanijibia, alinijibu pale, akaja akanijibu sehemu nyingine pia akanitukana.
Kwa nini uliandika yale maneno?
Of course, unajua dunia tunajua sasa hivi inapitia changamoto ya kitu gani. Kwa hiyo unajua wanasema kwenye maisha ukiona kiashiria kiepuke. Kwani ukikiepuka kiashiria kuna tatizo gani? Unakumbuka wakati wa kasumba la rais wa awamu ya 5, wakati wapo na mvurugano na mheshimiwa waziri mwenye dhamana January Makamba, sasa hivi ambaye yupo kwenye nishati. Kipindi cha msuguano bwana January Makamba aliposti picha akiwa na Mwinyi anacheka. Mwinyi alireact ile picha. Kwa nini alireact? Ni picha ya kawaida tu. Lakini Mwinyi alireact kwa vitu viwili. Akasema ile picha ni ya kawaida tumepiga, lakini sio ya kuiposti wakati huu mambo yamevurugika.
Yeah. Haikuwa wakati sahihi.
Unanijengea picha gani? Alisema kabisa hapana, amenikosea kijana wangu, aifute ile picha. Sio wakati huu umevurugika. Inawezekana Januari ile picha walipiga wakiwa kwenye good moment.
Ndio.
Lakini wakati alioiposti sio wakati sahihi, ni wakati mambo yamevurugika. Likewise, Kwa ndugu yangu Salamu, inawezekana ile picha imepigwa nomo kabisa, tena okay kabisa, wakiwa mazingira rafiki ya kifuraha, washikaji wamekutana, lakini sio kwa wakati huu ambapo dunia na mataifa mengine yanavutana.
Yeah.
Kuna watu wanakubali ndoa ya jinsia moja, lakini sisi tunakataa. Na ndoa ya jinsia moja tunazipinga hata viashiria vile. Kwa hiyo mimi niliona kile kiashiria mwanaume mwenzio anashika na kuweka mkono hivi, why kwa wakati huu?
Lakini sasa si nani?
Lakini ni kawaida. Ni kawaida kumwekea mkono.
Lakini
Mimi sidhani kama kuna ubaya.
nisikilize, wewe utakuwa unapoongea unanisikiliza.
Nakusikiliza.
Nimekupa mfano, sio kwa wakati huu. Angeweza kuisubiria ile picha amepiga amewekewa mkono, angesubiria baadaye aje ipost.
Lakini si mkono tu jamani.
Mkono kwenye bega Mwijaku.
Yaani mkono tu.
Wewe uliona ile picha vizuri?
Unajua ilikuwa ni ya ndio, picha ni ya kawaida sana.
Nimeiona.
Si kwako wewe ni wa kawaida, sisi tuna jicho la tatu. Ndio maana nyinyi bado mna groom, mnakuwa. Mshapata eh?
Ngoja, Mwijaku nataka kusema ilikuwa na tafsiri gani?
Ile picha sio tafsiri nzuri kwa wakati huu.
Hem tuende direct. Wewe ni msema kweli, tunakujua Mwijaku.
Kwa sasa hivi ile
Wewe ni msemaji bana.
Ilikuwa
inaashiria kabisa mmoja wapo pale anatamani yale maisha ya kukumbatiwa. Sasa hatumjui nani.
Ngoja tumkumbushie msikilizaji ambaye Mwijaku aliandika, unakubali vipi kukumbatiwa namna hivi na mwanaume mwenzio na unajua dunia ipo katika taharuki kubwa na hizi mambo.
Ndio.
Tafadhali ifute hii picha kaka Sallam SK.
Nikamsitiza futa haraka, futa haraka.
Ukamtag pale.
Yaani bila kuchelea, futa haraka. Dunia sehemu tuliyopo sio sehemu sahihi.
Lakini hakufuta.
Hakufuta kakaidi.
Hakufuta.
Ndio nakwambia kakaidi.
Kwake yeye anaona ni kawaida na ni sawa.
dini inakuruhusu
Yeah.
Mimi nisikilize.
umemfuata pembeni ukaongea naye.
Sasa nyinyi wewe, mimi nipo sahihi sehemu zote zote. Nisikilize, kwenye dini unapoliona jambo lina taharuki, liondoe kwa mkono wako. Salamu anajua vizuri, nimesoma naye dini mimi yule.
Okay.
Unanielewa vizuri? Unapoliona jambo lina taharuki liondoe kwa mkono wako. Ukishindwa lichukie, au ukishindwa likemee, ila ukishindwa lichukie, ila ukichukia ni udhaifu wa imani. Kwa mimi pale nimemkumbusha itoe, dunia tupo kwenye taharuki.
Mwijaku.
Watu wataunganisha mambo hapa, itakuja ngekemkeni, itakuja bahati mbaya mbele siku yoyote.
Hivi unaweza ukaruhusu mtu apinge kile ambacho unakiamini?
Apinge. Of course ukiwa na point na kuruhusu upinge. Ila uwe na point. Sitaki upinge kitu kwa makelele.
Okay. Sasa wakati anapost ile picha yeye anaamini kwamba ni picha ya kawaida tu. Kwa hiyo hata wewe ulivyokuja kucomment pale, yeye hakufikiria mbali, ndio maana yeye mwenyewe pia akareact.
Hata mimi sijakataa kama picha ni ya kawaida. Nimekupa, ndio maana kabla sijaanza kuitetea hii hoja niliwaambieni wakati wa Mwinyi. Mwinyi alikuwa na Jakaya na January Makamba wanacheka.
Makamba.
Ni picha ya kawaida. Lakini kwa nini mzee wa hekima, mzee wa ruksa alikataa, alimwambia ifute? Hapo tunadili na wakati. Inawezekana ipo okay kwake. Alikuwa na post za mshikaji wangu nimemkumbuka okay, lakini sio wakati huu. Huu sio wakati wa mwanaume kumwekea bega mwanaume mwenzio, kumlalia mwanaume mwenzio. Sio wakati huu. Kwa sababu dunia ipo kwenye mvutano. Kuna wengi, kuna watu wanasema wape, kuna watu wanasema hapana. Kwa hiyo kipindi hiki lazima uondoe. Zamani watu wa kiume walikuwa wanapaka poda. Sasa hivi muona kutokana na ili wimbi hawapaki poda sasa hivi.
Wanapaka lipstick sasa hivi.
Hapaki chochote.
Wa kiume.
Wa kiume.
Wa kiume hawapaki chochote. Kwa sababu zamani watu wa kiume walikuwa wanapaka poda, apigi picha bila kupaka poda.
Wana.
Mimi ningefika hapa studio bwana nipige poda, anaikwa poda, anapiga, lakini kutokana na msuguano na mvutano tuliokuwa nao, wanaume sasa hivi hawapaki hata poda kwenye picha.
Sasa Mwijaku unataka kutuambia kwamba kipindi hiki mtu hutakiwi kuishi maisha unataka wewe kuishi.
Sio kuishi, lazima usubiri lipite. Kwa sababu sisi tukifikiria vibaya
Sawa, umezungumzia kupita, unahisi
Ila lipiti.
Sasa
litapita?
litapita. Usikie sasa jana juzi umemsikia Waziri Nape na huyo.
Ndio.
Kasimama amesema serikali msimamo wake.
Ndio. Tumemsikia.
Tulikuwa tumekaa sitofahamu.
Ndio.
Sasa hivi sasa ukipost unawezekana. Lakini wakati ule serikali haijatoa kauli. Na mnajua mkuu wa mkoa alotoka hapa alisema nini? Mshapata? Kwa hiyo lazima kwa wakati ule ilibidi usubiri mpaka uone serikali imetoa tamko, kwa sababu sasa hivi serikali imetoa tamko na we are free post chochote, kwa sababu tunajua sio tamaduni zetu, serikali haijaikubali. Maana yake tukikubaini unafanya vitu unashtakiwa kisheria.
Lakini hata kama serikali imeshatoa tamko na tumejua msimamo wa serikali, lakini bado jamii iko na taharuki ya hilo jambo.
Wewe unaungana na mimi sasa, sasa mkemee bosi wako.
Sio, ngoja.
Vizuri kabisa, I'm proud of you.
No, ngoja kwanza.
Hakukati mshahara. Sio mzuri.
Sikiliza.
Seketa analizungumzia kwa ujumla, sio
Kwa
Ninachotaka kurudi
bosi.
ujumla.
Mwijaku. Mwijaku nataka kurudi kwamba bado jamii ina taharuki. Nikiwa na tafsiri kwamba tutaendelea kuishi maisha ya kuigiza, hatuishi maisha yetu asili kwa sababu jamii tu bado iko na taharuki. Kwa sababu hata kama serikali imetoa tamko, jamii bado ina taharuki.
Lazima tukae, lazima sawa, lazima tulinde vizazi vyetu. Lazima tuendelee kulinda vizazi vyetu. Kuna maisha unatakiwa usacrifice happiness yako kwa ajili ya vizazi vyako. Unajua hilo? Failure to do that, tutakuja kuwa na vizazi vyote mashoga. Kwa sababu charity begin at home. Mtoto anakuona umemkumbatia mwanamume mwenzio, umewekea bega, yeye atamfuata mwenzie shuleni, atamkumbatia. Atamkumbatia, atakuja atamtekenya. Atamtekenya, kitachofuata.
Sawa, unataka kuniambia sasa, tulikuwa tunamsikia mbunge mmoja anaitwa Asenga Abubakar alikuwa anasema kwamba ifike mahali kama itawezekana serikali wale watu wanaposti picha wakiwa wamevaa vinguo vya kubanabana wanaume wachukuliwe hatua, ikiwezekana wafungwe gerezani. Kwa hiyo sasa hivi Mwijaku, kwa hicho unachokizungumza na namna taharuki iliyopo, hautavaa pensi tena. Maana kuonaga pia mtaani na kuonaga kwa hiyo unavaa pensi na pensi zinakubananga vizuri tu.
Mimi sasa of course mwanzo
No, hutavaa tena pensi.
mimi nimebadilisha lifestyle yangu yote.
Mwijaku.
Okay.
Mimi zamani hata kuna watu nilikuwa natembelea, baada ya taharuki sikutani nao.
Kwa nini? Unawahisi?
Of course kwa sababu tayari watu wameshahisiwa kitu fulani, kwa hiyo mtu akiniona naye ata conclude.
Kwamba
Kwa hiyo kuna watu nilikuwa nakwenda kwao na washikaji zangu lakini sasa hivi siendi kwa sababu ya taharuki, nime keep distance kwa sababu for the safe vizazi vyetu visije kuharibika.
unawasalimia washikaji, yes.
Unajua kwa nini tunaliongea hili kwa muda mrefu? Kwa sababu tumeanza na hiyo story ya salamu kuposti ile na wewe kuweza kujibu. Tunaangalia namna ambavyo unaweza kutusaidia. Unajua nilimsikia siku moja aliyekuwa shehe wa Dar es Salaam akisema kwamba mnawasema sana watu mashoga mashoga mashoga, na story kubwa ni mashoga mashoga mashoga, lakini kuna mabasha ambao kimsingi Mwijaku unaweza kukuta wewe ukawa mbali na mashoga, lakini mabasha ukawa nao karibu. Kwa hiyo tukikuona wewe tukuone tukuweke kwenye kundi kwamba Mwijaku atakuwa basha huyu, kwa sababu uko nao karibu.
Sasa unajua
Wewe umekataa kuwa karibu na watu fulani wanaisiwa hawaje.
kitu kimoja, kitu ambacho kime take over kinaonekana kwa haraka na jamii imeshaharibika ni huo ushoga, kwa sababu jamii tayari imeshaharibika. Watu wa kiume sasa hivi tunawaona, mtoto wa kiume analamba lips, mtoto wa kiume tayari anaanza kujisisa, anavaa magauni, madera. Kwa hiyo imekuja kwa haraka na vizazi vimeshaharibika vingi. Kwa hiyo lazima kwanza uokoe kile kikubwa. Of course mabasha hapo na katika dunia hii ulimwengu huwezi kukosa machafu.
Yeah, lazima
Machafu yapo, ila yakizidi unaangalia sehemu iliyozidi yapunguze. Likewise ofisini kwenu hapa kukiwa na mgomo, watu wanataka mshahara, wanataka mshahara, tunataka bonus, tunataka bonus. Lazima management itadili kwanza na mshahara, bonus itafuata baadaye.
yeah.
Japo pengine bonus inahitajika, lakini kikubwa kwanza mtapewa mshahara, alafu kwenye bonus tutadili baadaye. Bwana, overtime yako tutakupa hichi, tutakupa hichi, lakini mwanzo kwanza madili na mshahara ambacho kikubwa wengi wape. Kwa likewise kwenye maisha ambayo tunakwenda nao sasa hivi lazima ujue kuchagua una dili na kipi. Sawa sawa kwenye serikali ya awamu ya sita. Tazama mama alipoingia madarakani alidili na nini? Alijua kwenye shule kuna bwaba, kuna matatizo, madawati, kuna nini, vyuo vikuu mikopo haitoshi. Kaanza kwa ukubwa hiyo, kaja na maji. Lakini wewe utakunambia hakuna mahitaji mengine zaidi ya hivyo vianza navyo.
Yapo.
Yapo, lakini kwa nini alianza na hivyo?
Yeah, hapo yeah.
Lazima uwe na kipaumbele.
Aliona hivi ndio vya muhimu kwanza.
Mwijaku, tukae kwenye kundi la chawa eh?
Mimi popote utakapokuita ndio mambo yangu yanaenda. Mimi ukiniita chawa, ukiniita DC, ukiniita nimeteuliwa.
Nimeona unajitanabaisha kwamba ni mwenyekiti wa machawa.
Nimeteuliwa.
Kina nani wamekuteua?
Haujipi. Kamati.
Nani kakuteua?
Kamati
Kamati kuu imekaa.
Ya chawa.
Kamati kuu ya jiji la Dar es Salaam limekaa, na majina yamepitishwa.
inaongozwa na nani? Kamati kuu.
Wazito, siruhusi kuwataja, wazito sana. Ni wazito wa chama.
Na wao ni machawa pia hao.
Kamati kuu.
Ni wazito wa
Sasa wameunda chawa maana nao ni machawa.
Kamati kuu ya chama watu wazito wamesema huyu atawasaidia.
Maana wameona una viashiria vya uchawa.
Kilikuwepo, kwani haujaona uzinduzi? No, hivi ni kwanza mnaelewa maana unatakiwa uperpetuate chawa, what does it mean? Unajua watu wengi mtaani wanarupuka chawa chawa, what does it mean?
Chawa.
Unapoambiwa chawa, twende kwenye kamusi ya Kiswahili.
Mtu akiitwa chawa kwanza tunamchukua yule mdudu mwenyewe, shughuli yake anayoifanya.
Sasa umeona ndio watu wengi failure to do that wanakwenda huko.
Alafu tunakuja kuita chawa.
Chawa ukienda kwenye kamusi ya Kiswahili, chawa ni mtu anayeperpetuate, ambaye anamrahisisha mazungumzo ya mtu fulani au ya jambo fulani la mtu.
Ndio.
Chawa anarahisisha ueleweshaji wa kitu au jambo kwa hadhira. Ndio maana chawa. Chukua kamusi ya Kiswahili, mwe mnasoma. Ukija kwenye Oxford University Dictionary kubwa sasa, inakwambia chawa ni mtu ambaye ana interpret ulichokisema wewe. Mfano mimi naweza kusema hivi, labda it is impossible to possibilize impossible to be possible. La, kuna watu wengine waelewi. Sasa chawa anakuja kuinterpret kwa lugha laini
Anakuja kulainisha kile kitu.
Haiwezekani, haiwezekani.
ili wewe uielewe.
Hiyo ndo chawa.
Hiyo ndo maana ya chawa.
Lakini sasa chawa tunawaona hawa tunawaona ambao na wewe umejumuishwa, sio hicho wanachokifanya.
Sasa mimi ndo napenda wewe uondoke na dhana hiyo. Yaani mimi napenda uondoke na dhana hiyo.
Okay.
Lakini sicho ambacho mnakifanya.
Na mimi ndo napenda uondoke na dhana hiyo ili tuwe wachache huku. Yaani sio wote tuje tu, tuwe wachache ndio tujue.
Lakini pia Mwijaku, lakini pia machawa ni kwamba hampendani ama mnatakiana sana, kwa mfano na Baba Levo. Yaani ni kama back to back. Anaweza akafanya Naye ni chawa.
Hivi Baba Levo ni chawa.
Anaweza akafanya kitu Mwijaku akainuka hapo akaongea.
Sasa si reason, mimi na reason behind. Yaani mimi wewe huwezi kuja na hoja yako, mimi nipokee tu, utafikiri wewe ni mama yangu au wewe ni Mungu au msaafu au Biblia. Mimi kitu unachokitoa lazima, mimi sizungumzi kitu bila research. Mimi nilikuwa najua hapa nikija hapa nitakutana na swali la salamu.
Okay.
Ah, ulijua.
Ulijua.
Lazima sikone kampuni yake ile.
Kwa hiyo ukajipanga.
Ulijua kwa kampuni yako tu?
Lazima utakutana nalo.
Swali la salamu.
Kwa hiyo lazima mimi najiandaa. Kwa hiyo wewe huwezi kuja na hoja yako mimi nikaiangalia afu niache.
Ukaiacha tu juu juu.
No, lazima ni reason behind. Huyu amezungumza hichi, ana maana gani? Kina benefit kitu gani? Leo mtu anasimama from nowhere anakwambia serikali sijui BASATA mmekosea.
Imekosea.
No, you have to reason behind.
Angekaa huyu asikae huyu.
Wamekosea wapi? Je, wakati wanatoa dodoso wewe unasema wamekosea, dodoso lilipitia? Takriban 99% watu wote wanaolalamika, including boss wenu Salamu ambaye anaunga mkono watu wanaosema serikali imekosea, hajalipitia dodoso la BASATA lililotolewa mwaka jana, hajalipitia. La kuelekea kwenye tuzo la mwaka 2023 hajalipitia. I'm sure 100%. Kama amelipitia hapa mmuulize.
Mimi namtafuta sasa hivi.
Kama amelipitia dodoso lililotolewa wakati huo katibu mkuu Dr.
Tumuite, tumuite tumuulize.
Abbas, mwiteni muulizeni.
Mwijaku utakia. Mwijaku utaingia aibu Mwijaku.
Hajalipitia dodoso. Dodoso linasemaje? Dhana mbili ya dodoso la kwanza. Kwanza, BASATA haitajihusisha katika kuchagua au kuingiza nominees kwenye category yoyote, bali academy itashauri kwa jamii juu ya watu kuingia kuwa nominees kwenye category mbalimbali.
Sawa. Kwa hiyo huko unakotupeleka.
Nakuja kumjibu swali lake. Kwa hiyo huyo mtu aliyoibuka ameibuka na hoja za mbovu kwa sababu yeye hayupo, watu wanaoshabikia wao hawapo, watu wanaopenda wao vitu vao havipo, ndio wameraise. Na ukiangalia watu wanapiga kelele ni watu wachache.
Kwa hiyo analeta ushabiki, si ndio? Okay.
Sio analeta ushabiki, ni ushabiki bosi wenu na watoto wake kule ndio wamekaa wanakaa na comment pale wanafurahia. Kwa sababu gani? Wameona watu wao hawapo.
Mbona mtaja sana? Mbona mtaja sana salamu mdomoni kwako?
Tutarudi in the next 2 minutes.
Mbona mtaja sana salamu mzee?
Sasa najua mtaniuliza
Halo.
Naam.
Fundi rangi namba moja hapa, na
Si unajua mko wako amekuwa kachorachora ukuta wote umechafuka balaa.
Usijali kiongozi, nakuja nyumbani mara moja hapo na suluhisho la kudumu. Unajua tena watoto.
Inaitwa rangi ya Vinyl Silk kutoka Plascon. Ukishaipaka nini au ichafuke vipi? Wewe unafuta inabaki kama ilivyokuwa. Pendezesha nyumba yako na rangi.
Tuko naye. Sasa turudi sasa Mwijaku, turudi kwenye nani yetu sasa, hoja yetu.
Tumerudi. Tumerudi.
Mimi nataka kufahamu tu jukumu lako kubwa sasa kwenye uchawa. Mwenyekiti wa chawa. Jukumu lako kubwa ni lipi? Chawa wa mama.
mimi nikiwa kama mwenyekiti kwa hujamsikia basi inaonekana umfuatie hata speech za mama wewe.
Hivi mama anawataka kweli machawa? Yaani mimi naonaga mama akisemaga vile hamaanishi chawa hawa tunawaona.
Mama alimaanisha, aliwaambia upinzani na ruhusu.
Sikuwa na nimemsikia lakini sikuwa najua anamaanisha chawa.
Ngoja nikwambie, rais alisema hivi, nimewaruhusu wapinzani mfanye kampeni, lakini mtakaponiataki mimi nitavumilia kwa sababu rais wa wote, lakini chawa wangu hawatovumilia.
Ndio. Sasa chawa wake.
Maana yake anatu identify. Ingekuwa ku identify, mimi siwezi kusema hivi nitakuja Mjini FM, lakini usipokuja watangazaji wangu watachukia, alafu niseme sina watangazaji. Yaani mimi ndio ningekuwa mkurugenzi hapa.
Sasa chawa aliyokuwa anamaanisha pale ni chawa hawa ambao tunawaona sasa hivi.
Ndio sisi ambao
Aha.
Ndio kina
tunatetea.
Ndio kina
Na
Mwijaku.
Mwijaku.
nikwambie, alafu sisi kazi yetu ni kunadi, kwa sababu watu wanaomwataki mama hawanadi, yani wananadi mapungufu. Sisi kazi yetu ni kunadi vitu alivyofanya rais. Ninapozungumza kuhusu Kazura Mimba Kigoma, ninapotoka mimi, tulikuwa tunakunywa maji machafu.
Okay.
Lakini tunajikuta sasa hivi sisi hatunywi maji machafu. Maji yameenda kule. Mheshimiwa Waziri Juma Aweso amepeleka pale kisima vikubwa, mabwawa makubwa, maana yake tunaishi kwa amani, tunakunywa maji masafi. Kwa nini nisiyaseme ya mambo?
Kabisa.
Lakini mtu mwingine atakuja, bwana Kazura Mimba hakuna lami. Why uone lami? Kwa sisi tunahitaji lami. Kwa maana ya watu chawa mama, tuna nadi yale tunayotaka.
Okay.
Tunakwenda kwenye jamii tuna nadi yale tunayo yataka.
Kwamba wasiongee mabaya tu, pia kuna mazuri ambayo mengi yanafanyika.
Sasa hapo ndo kazi yetu sisi tunaingia kuyazungumza.
Ewa.
Sijui mmenielewa vizuri sasa.
Tunakupata sasa.
Na mimi ndo mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam.
Ewa.
Kwa hiyo umekubali kwamba wewe ni chawa. Sasa nataka kufahamu machawa unawaspecify vipi?
Unauliza taarabu Pemba tena.
Wanakuwa kuna wale class, kuna wale wa katikati au kuna.
Sasa kuna wengine ni mambumbumbu mzungu. Sasa mimi huwezi kunifananisha na mbumbumbu. Mimi I have 2 degrees. Na sijasoma vyuo hivi.
Kwa hiyo ni chawa msomi.
Sijasoma vyuo vyenu vya kata hivi. Nimesoma Mzumbe University, unajua elimu ya Mzumbe ilivyokuwa ngumu, na The Hill of Academy, University of Dar es Salaam, vyuo viwili hivyo, degree holders.
Ngumu. Wache. Du.
Kwa mimi na reason vitu kabla sijaanza kuvizungumza. Na research, nasoma vitabu. Sawa eh? Unapokuja na issue yako Na issue hapa nyinyi tu kwa Tanzania huku mmechelewa. Kuna kitabu kwenye kimeandikwa na Richard Burton, Love of My Life. Mule mfumo wa chawa upo katika maisha yake. Alimpata mke wake kwa kutumia machawa.
Nyie, Mwijaku ame research, amefanya research yake vizuri sana.
No, iko kitabu, nenda iko kitabu kimeandikwa na Richard Samuel, Love of My Life.
Hiyo sio kwamba
Nenda katika page 49. Kama sio aya ya 3 au ya 4, kaangalie pale kitabu. Una Google siku vitabu vinapatikana online, sasa mnunue.
Mwijaku sio kama unataka kuibatiza ama kuihalalisha uchawa, uhalalishe.
Mimi sio ni kuhalalisha, hivi vitu vilikuwepo karne kwa karne. Tuje kwenye imani ya Kiislamu.
Okay.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaumwa akielekea katika kifo, alikuwa anaumwa, akamwomba Abubakar ashike nafasi yake.
Ndio.
Wale wafuasi wengine wote wakasema, bwana Abubakari, maswahaba wengine, Abubakari hawezi, akituswalisha, akisoma rakaa mbili, akisoma Qur'ani tu anaanza kulia. Lakini Abubakar alikuwa anajua kumsherehesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko mtu yote mwingine. Mtume akasemaje? Huyu huyu. Kwa hiyo wale wakambeza kwa sababu huyu anakusherehesha, yani anakusifia. Maana katika sira tunasema kusherehesha na kumsifia katika lugha ya Kiarabu. Anakusherehesha sana. Maana yake alikuwa anajua kumsifia wasifu wa Muhammad, anafuata maswahaba wenzie. Mnajua Muhammad leo atakuja na nini? Tumo leo atakuja na hichi na hichi, anaanza kumsifia kama vile sisi tunavyofanya machawa. Unajua rais atakuja na kile, alikuwa anajua kumsherehesha, wale wakaanza kuchukia.
Kwamba machawa
Kwa hiyo haya mambo ya machawa ilikuwa toka enzi na enzi.
yako tangu zamani, ni vile sasa hivi jina ndo lipo, si ndio?
Sema sisi huku nyinyi wa Tanzania you are very poor local. Yani you are not I am.
Sema we are. You
I'm sure
Wewe
are.
Tanzania.
Mimi
unajitoa.
Wewe pia ni Mtanzania.
I'm sure Tanzania.
nimejitoa, ndio maana najua nimejitoa.
Ah, wewe sio.
Okay.
Mimi nimeshajitoa kwa sababu mimi nimeelimika.
Mwijaku, sawa, unatuelezea
Kwa hizo ni kuonyesha kuwa issue hii ipo enzi na enzi.
Okay.
unatuelezea tu iamini chawa. Mimi nataka ni jukumu lako wewe chawa,
Si nimelisema hapa,
Responsibilities.
au majukumu yenu chawa ni hayo tu, au kuna no, umesema ndo nasema ni hayo tu, au kuna kitu chengine cha ziada?
hujanisikia? Sasa kumbe hujasikia. La pili, mlinikatisha tu. Hilo la kwanza. La pili, sawa.
Nataka kujua cha ziada.
La pili ni sisi tunaenda kuambukiza elimu nyoofu kwa jamii. Kwa sababu sisi tunaamini tunafuatiliwa.
Okay.
Mimi ni kijana ambaye nafuatiliwa sana katika maisha yangu.
Yes, unafuatiliwa sana.
Najua. Kwa hiyo mimi hapa natakiwa nitumike kuwaeleza, kuambukiza utamaduni au uzalendo kwa vizazi vinavyokuja. Na ndio maana uliona mimi ni mtu wa kwanza nilibeba Royal Tour pasi na kupigiwa simu kutoka State House. Lakini baada ya kufanya ndo nikapata simu kutoka State House.
Chezea Mwijaku wewe.
Maana ni uzalendo.
Mwijaku bwana.
Sekete, Sekete.
Mwijaku bwana.
Sasa kwa nani alibeba Royal Tour?
Sekete,
Mwijaku bwana.
Mimi na
Mwijaku ni chawa mwenye nyumba kali.
Mwijaku, ukisikia watu wakisikia neno chawa, kazi inakuwa ni ngumu, ni rahisi?
mtu akisikia neno chawa itategemea na interpret vipi.
Kwa sababu vijana wengi sana unakuta mtu anakwambia mimi sitaki kusoma bwana, nataka nifanye kazi chawa.
Sasa hivi sasa kwa mjinga itakula kwake.
Na kuna watu wakubaliana na kuitwa chawa. Mimi siwezi kuwa chawa.
Apendi.
Mimi shehe ukiniita vyovyote.
Mimi sio chawa.
Yaani mimi as long, kwa sababu ngoja nikwambie mimi.
Kwa sababu tunaamini wengi mtaani sasa Mwijaku, samahani nakukata samahani kidogo Mwijaku.
Ngoja basi nikwambie.
Wengi mtaani wanaamini kwamba unaposema chawa maana yake mpambe. Mpambe wa mtu fulani. Maana yake ukisema wewe Jackson wewe chawa wa Mwijaku, ndio maana unaongelea ongelea mambo ya Mwijaku.
Ndio.
Maana yake naweka tafsiri kwamba mimi ni mpambe wako, yani wewe bwana wangu mimi. Umeelewa eh? Ndio maana vijana wengi kwa swala la chawa hawajui nini tafsiri ya utendaji kazi wa chawa kwa mtu.
Yeah, wengine wanachukua kama offensive.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Ili uwe na upeo, ili ufanikiwe kufanya lolote unaweza kulifanya, kuna vitu usiviruke. Kuna vitu usiviruke.
Usiviruke.
Kwenye maisha kuna vitu vya aina tatu, vitu vitatu.
Okay.
Kwanza, kutafuta nafasi.
Okay.
Nafasi unaipata wapi? Utajua aidha kwenye elimu au kwenye nini, kuitafuta nafasi sehemu fulani.
Nafasi.
Cha pili, kutengeneza jina. Tatu, kupata pesa. Sasa hivi vijana wote wanaruka kokote, wanakuja huku.
Anatafuta pesa.
Na atakuwa chao kupata hela.
Kwa sababu si wanawaona nyie
Lakini
Wanawaona
wengi na mnakuwa chawa
Lakini kuna hatua ngapi?
watatu.
kwa watu wakubwa,
Yes.
Mwijaku,
masuperstar.
Watu waangalie zile hustle.
wewe Mwijaku pia wewe si unafanya uchao upate hela?
Lakini nakuja hizi hatua lazima. Ili ndo nakuja, ndio maana nakwambia. Sasa vijana wengi wanaruka wanakuja huku, lazima upitie hizi hatua ili uweze kufika hapa. Ukiruka ukija kwenye hapa hautopata hela, hautofanikiwa. Kila siku utaona utaanza kumwambia Mwijaku ni mhujumu uchumi. Kuna watu wanaibuka wanasema Mwijaku ni mhujumu uchumi, haiwezekani uishi maisha mazuri hivi. Kila mtu anaibuka la kwake. Kwa sababu gani? Unashindwa kujua it's a process.
Kwa hiyo sasa hivi uchao unaofanya kupata hela umepita hizi stage nyingine mbili.
Mwijaku.
Nimepita kote huko.
Ndio maana nilikaa darasani nilisoma. Mimi naweza nikaa nikaona najua wewe ni hopeless, wewe unazo au hauna. Nikaa nikuangalia tu.
Hebu angalie, Mwijaku, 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 tusaidie kitu.
Sababu nimesoma somo la psychology University of Dar es Salaam semester nzima.
Mwijaku, tusaidie kitu kimoja. Tuangalizie kijana wetu hapa.
Ah, huyu sasa mimi simjui.
Ah, huyu mzuri.
0683925925, tunaye DC Mwijaku.
Wa Instagram.
Kama una swali lolote, piga simu upate kumuuliza swali. Mimi na swali Mwijaku.
Kabisa.
Kuna video ambayo tuliona kwenye Instagram yako.
Ndio.
Mke wako anakupa gari, surprise ya gari.
Ndio. Ndio.
Maneno mengi sana yalizungumzwa pale kwenye
Yeah.
Ile aliigiza ile.
comments na watu wengi walizungumza.
Ile Mwijaku aliigiza.
Wakawa wanasema ni maigizo kwamba cut 1 2
Eh, yuko
Watu.
cut.
na yuko vizuri Mwijaku.
Ina
Ile Mwijaku uliigiza ile.
Tuombe Mwijaku.
Tuambie tu kweli.
sawa, nyinyi mna
Ile gari ni kweli ulipewa
Ile uliigiza bwana.
haya.
zawadi au 1
Uliigiza.
Mruhusu basi niongee.
minute.
Uliigiza Mwijaku.
Ngoja turuhusu simu.
Ah, okay, afu tarudi.
Mjini FM, hello.
Hello.
Habari?
Nasema.
Kwema, unakuita nani?
Nito Jen kutoka Mbagala.
Oxygen kutokea Mbagala. Karibu.
Shukrani bwana DC.
Niambie mdogo wangu.
Mimi kuna vitu umeongea kidogo vimeniingia akilini. Unajua kuna namna watu ambao wanafikiria kutokana na neno chawa na vitu ambavyo mnafanya,
Ndio.
lakini kuna watu wakiangalia kwenye jicho la pili wanaweza kutumia wewe kutengeneza pesa, kwa sababu wewe bwana ulikuwa na Harmonize, watu wanakuwa na Diamond, watu wanakuwa na Alikiba, lakini wewe michongo yako inaenda. Sema
Wewe, yani wewe umelielewa vizuri somo la watu watatu. Umelielewa vizuri sana. Na wewe sikufiche, wewe una kitu wewe.
Utafika mbali.
Wewe una kitu, utafika mbali sana.
Ushakuwa mganga kienyeji Mwijaku.
No, hamna nakwambia. Kwa sababu nimeongea muda mchache kaelewa. Nyote mkamjaelewa hapa. Mimi ndio kijana pekee napiga miguu yote.
Oxygen unazidi kumpa kichwa huko.
Oxygen, bado una swali lingine au linaendelea swali?
Mwijaku, mimi nataka nimuulize, yaani kuna namna gani ambayo wanafanya ili kuweza kubalance vyote wanavyovifanya na vikawa vinaenda kwenye njia? Ni elimu, ni ujanja tu au ni uchawi kama wengine wanavyofikiria?
Sawa.
Uchawi.
Sawa.
Ah, sawa.
Haya.
Mwijaku mchawi tu yule, lakini wape watu darasa kuhusu swala hilo. Unajua unaweza ukawa mtu unamfafanulia kinamna fulani akawaelewi, lakini kuna namna ambayo kama leo ulivyoelezea, kama ili somo likawafikia watu wengi, kuna dhana kibao ungetengeneza kwenye vichwa vya watu, sababu kuna wengine wanakuwa na mtandaoni na biashara tena Baba Levo kiundani zaidi hawajui kama ulivyojua leo.
Haina noma basi Oxygen.
Asante sana Oxygen. Sawa.
Mwijaku twende.
Ndio.
Yeah.
Kwanza nimwambie ufanye uchawi.
Kwanza tunataka tujue.
Hakuna uchawi. Ndio maana narudia mwanzo niliwaambieni. Ukikurupuka, ukizivuka hizi hatua, lazima utafanya vitu vyako kwa tofauti. Huyu dogo kanielewa vizuri.
Zirudie kwa haraka haraka, zirudie kwa haraka haraka.
Cha kwanza kutafuta nafasi.
Nafasi.
Ya pili kutengeneza jina. Ya tatu kupata pesa.
Jina.
Vyote hivyo umevikamilisha wewe.
Ukizipitia hizi hatua, mimi ndio mtu wa kwanza nakula kwa Mwambino, nalala kwa Makonde, nashindwa kwa mfalme. Mimi ndio mtu pekee. Na kote ninachoongea napitisha, nikiandika proposal yangu anaipitisha. Hakuna mtu same proposal ambayo nimepita hajaipitisha. Kwa taarifa yako. Sasa hapo sio uchawi, ni taaluma na uwezo wa ufahamu wako. Mimi nikikaa na wewe una gain kitu gani? Yaani wewe uta benefit nini mimi? Unajua, epuka mtu unakaa naye unamsifia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ha benefit pale, ha benefit kitu. Mimi wewe nikusifia you are beautiful, mzuri, una mapaja mazuri, una mguu mzuri, una rangi nzuri. Ume benefit hapo? Huja benefit. Natakiwa mimi nikusifia, lakini kuwe na biashara yako au kuwe na kitu chochote kingine kina income kupitia mimi, ambao vijana wengi hawajui. Vijana wengi hawajui.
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 Yaani akutana na mtu atataka, bwana, kwa sababu jana nilimsifia Mwambino, leo nimekutana naye nimsifie. No.
Mambino.
Mimi Mwambino ni nani? Unajua watu wengi hawajui.
Ehe.
Wewe kaa kwenye ukurasa wangu utamjua nani. Kwa hiyo nimemsifia Mwambino, nikija kwa huyu inabidi naye nimsifie.
Ah, sawa.
No, sometimes binadamu hahitaji kusifiwa.
Ah,
Binadamu anahitaji mpe mawazo. Unaweza ukaanza. Kwa mimi kifo kwa Mwambino, boss, you are doing very nice job. Ila kuna sehemu moja kuna mapungufu. Tuongoze effort kwenye 1 2 3 4 5 6 7. Hicho nitakifanya mimi kwenye 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, alafu utaona impact yake. Mara nyingine impact huwa hawasemi, lakini mwenyewe anaona, anasema huyu ananifaa.
hapo kwa Mwambino ina maana ukishasifia unakuwa unapata kitu, si ndio?
Hausifii, naye tuliza kichwa chako. Nimekwambia kuna wengine wanapita wanakwenda kusifia. Mimi sikusifii tupu.
Eh.
Mimi nitafika naye nitakusifia, lakini nitakupa mawazo.
Lakini pia
Utampa kitu.
Either nitakupa challenge kwenye kazi unaofanya.
Mhm.
Nitakwambia wapi kuna mapungufu.
Okay.
Mchukie mtu ambaye unakutana naye kutwa kucha anakusifia, akwambie mapungufu yako.
Anakusifia.
Mimi wote anakutana nao naambia mapungufu yako. Naambia hapo unakosea.
Hapa pita njia hii, ukipita njia hii utapata income hii hapa.
Okay.
Itaingia. Ushapata? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nakusifia, lakini pia nakwambia changamoto unayopitia. Hutoboi kwa sababu ya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hii utatoboa.
Tuchukue simu moja ya mwisho.
Sawa.
Hello.
DC. Nakuuliza swali.
Ndio.
Hivi
Katoweka hewani. Katoweka hewani. Katoweka hewani. Katoweka hewani. Katoweka.
Vocha itakuwa haitoshi vocha.
Katoweka hewani. Katoweka hewani.
Basi
Vocha hiyo.
Shukrani.
simu moja ya mwisho alafu tumalize.
Ipo. Yes. Ngoja mwisho alafu tuendelee na sisi huku ndani.
Mjini FM, hello.
DC. Vipi DC?
Shwari.
Bwana, kama unaongea na Mwalami Juma Mtambwe
Ndio mwanangu.
kutoka sasa, nipo hapa Sinza hapa Moli.
Sawa, twende moja kwa moja kwa swali.
Bwana, kwanza nataka nimpongeze kwanza DC kwa kazi anayofanya. Kazi moja nzuri sana, na ndio maana hata kama vijana kama sisi tunatamani kwa kama yeye, kutokana na kazi anayofanya ni nzuri, naye inaonekana.
Asante sana.
Kwanza nikupongeze kwa hilo bwana DC.
Asante sana kijana wangu.
Mimi naomba piga kazi, maisha yaendelee. Wacha watu waongee, lakini maisha yaende.
Mambo yangu yanaenda.
Kazi hiyo tu DC. Mimi lengo langu kupongeza tu DC.
Salute mjomba.
Basi asante.
Asante sana.
Asante kwa. Sasa DC mengi umezungumza.
Aya.
Swali letu leo hujajibu kuhusu gari kwamba pale ulikuwa umetengeneza script take 1 take 2 maisha yaendelee.
Hii mtaka niwaambie ukweli. Sijatengeneza script.
Naona maana ni surprise kweli ile Mwijaku.
Sijatengeneza script.
Ile ni surprise ya shemeji.
Nimenunuliwa na mke wangu.
Kweli?
Ile uliyofanya siku ni surprise kweli, ndio mara yako ya kwanza unaingia pale unakuta kamera zimetegwa kabisa.
Mimi sio kamera, ni simu ile. Mtoto wangu alikodi, mtoto wangu Marichui ana miaka 9.
Anapiga Kiingereza huyo.
Marichui.
Ndio alikuwa anarekodi.
Marichui yuko vizuri.
Kwa hiyo ile kabisa ni surprise kwamba hukuitegemea kabisa.
Ni surprise kamili mke wangu
Gari inaingizwa pale hukuwepo.
Mimi sasa wewe unajua uzuri, unajua mimi narudi nyumbani saa 7, saa 6 na sikio nilikuwa napigiwa simu sana, rudi kuna jambo.
Nakufahamu.
Mimi nikitoka nyumbani saa 12, kurudi saa 6, saa 5. Mimi hapa.
Kwa hiyo kweli surprise ile.
Ilikuwa surprise ile mke wangu.
Sawa.
Kanunulia. Ndio raha ya kupendwa. Na nyinyi kina dada wapendeni waume zenu.
Hivi Mwijaku, tunajua muda unakwenda, tunamaliza mwishoni.
Tumalize.
Hivi ile ni tupe spelling za ile power safe.
Sasa mimi niliandika mako. Unajua nyinyi hamjanielewa. Mimi nataka niwafundishe kitu kimoja. Mimi najua kucheza na mindset za watu.
Sawa, lakini utupe na spelling zake za power safe.
Umesema eh? Mimi niliwapa ile ya passive ile ya pronunciation ili jambo langu liende. Who do you think mimi na degree mbili nishindwe kujua passive ya CEF?
Inaweza kuta degree za kupewa Mwijaku.
Wewe mimi siwezi kupewa. Nenda Mzumbe kaangalia kama degree ya kupewa.
Ndio maana tunasema wengine wana degree za kupewa.
Ya C? Passive ya C?
Poa safe ya
Ile ya dawa ya CEF mwishoni.
CEF.
Lakini mimi nilikuwa nimesema power nini?
Power CEF. Power safe ya SAFE.
Ya safe ya usalama. Nilifanya maksudi kali ili jambo langu liende.
Okay.
Wabongo sio wanapenda kupumbavu. Wewe ingia kwenye vibaya mno.
Hivyo bongo anapenda pumbavu.
Andika vitu vya maana.
Umecheza na akili zao.
Mimi najua kucheza na akili zenu. Mimi hata nikiandika caption yangu na najikosesha spelling maksudi. Huwa haiwezekani mimi kila siku nijikoseshe spelling kwa sababu nataka wewe uje ucomment.
Wajae washuke.
Kwa hiyo wanakuja mpumbavu wewe. Hapo ni F sio F. Wanakuja, mimi nazitaka zile comment kwa sababu nataka nenda kwenye biashara. Kwenye biashara nikifanya presentation kwa mtu ataniuliza ukipost kitu kina viewership ngapi, comment ngapi. Unajua sehemu inaitwa insight.
Nafahamu vizuri sana.
Ili ukifanya biashara unaulizwa ukipost kitu kinakuwa na comment ngapi, unaambia comment 1000, unamfungulia picha na comment 1000. Hawezi kusoma comment zote.
Au naambia niwapostie mimi nimuone.
Nikipost kina kitu kinaenda comment 1000. Nitazipata vipi zile 1000?
Hii siri unaitoboa hapa Mjini FM.
Ndio nawaambia sijawahi kusema kokote.
Ndio nasema kabisa
Exclusive.
Hii ni njia, kwa sababu wabongo wanapenda upumbavu, na ili kufanya biashara kwenye digital platform lazima uwe na akili.
exclusive.
Akili ipo kwenye unyuzi mdogo sana. Nyuzi ndogo sana ndio akili ilipo. Mimi nikija kwenye biashara yako watakuuliza, bwana huyu akipost kitu viewership ikoje? Wanaangalia watu wanne. Utamconvince vipi kwa mimi kitu changu akaangalia na watu wanne? Kwa sababu kitu cha kwanza ukienda kufanya presentation wanakuambia tuonyeshe. Si una account yako tuonyeshe.
Tuone.
Nitaipata vipi like yako wakati una roho mbaya wewe? Sasa ili nipate like yako na comment yako niseme mimi nina viewership labda milioni 1, nina viewership comment na 1000. Namuonyesha kwenye comment niliandika nilikosea spelling, wale hawasome wanaangalia comment ngapi 1000, namuonyesha hivi. Na sign deal, wewe unaendelea kutukana huku, mimi nakula hela yangu, maisha yangu yanaendelea. Mnasema kila siku Mwijaku. Sasa hivi nimenunua mbwa anaita husky, unajua?
Wako wawili hivi.
Wako wawili. Wale nimenunua kutoka Jerumani. Unajua shilingi ngapi wale? Kila mmoja milioni 3.
Tuambie.
Ewa.
Wapo wawili milioni 6 nimenunua. Niko nao nyumbani.
Kwa IST pale umeweka pale.
Nimeweka na chakula anachokula. Unajua chakula anachokula hadi nyama zenu hizi.
Husky anakula chakula cha shilingi 500,000 kwa mwezi.
Mwijaku hapo unatengeneza tena biashara nyingine unachokiongea hapa.
Anakueleza zaidi.
Unatengeneza tena biashara hapa naona.
Na inakuja ndio.
Maana yake unasema kitu sio kweli.
Kwa sababu tayari kuna watu Kuna Sikufichi, sidanganyi.
Unadanganya ili kazi zako ziende.
Google hapo husky. Husky dogo. Si hapa.
Mwijaku unakuta unadanganya.
Mimi sitaki kudanganya.
Nyama hizo ambazo sio za kwetu unatoa wapi Mwijaku?
Nyama, mbwa hawali nyama. Wanakula vyakula special vya mbwa vipunje punje.
Anakula nini?
Si huyu hapa husky.
Unatoa wapi Mwijaku?
Vipo kwenye maduka vinauzwa. Huyu.
Hawa mbona wanafanana kama
Ah, wewe mwangalie huyu. Huyu ni husky.
Nimeona husky wake.
Jamani.
Angalia huyu ni husky.
Nimeona wako wawili.
Angalia.
Wapo.
Nawaona.
Na naona wewe
Huyu mbwa anapatikana kwenye ice.
Sasa huku kuna ice Mwijaku.
Ndio nimemleta huku.
Unaishi. Sasa kuna utaishije huku Mwijaku?
Sasa atakufa huko ice hawezi.
Unaona Mwijaku
Nisikilize.
Ila
unamdanganya sasa Mwijaku.
Naye mbwa.
Mwijaku jamani hapana.
Mwijaku unamdanganya.
Sasa unaamini mbwa yupo hapa?
Tumalize.
Sikudanganyi. Huyu mbwa amezaliwa anaishi kwenye barafu. Mimi nimemchukua
Sawa Mwijaku.
Kwenye barafu.
Lakini huko hakuna barafu.
Hapo umeweka Kunduchi pale. Karibu na bahari.
Anapigwa na upepo.
Lakini huko kuna barafu Mwijaku.
Ndio anaishi, si huyu hapa sasa.
Ataishije Mwijaku, atakufa huyo.
She, sasa unashindana.
Sekere, tumalize.
Kuna mambo mawili Mwijaku, afe au sio mwenyewe yule.
Unashindana na wataalamu. Huyu hapa, mwenyewe huyu hapa.
Anaweza kuta sio
Mwijaku tumuone mgeuze huku.
Mwangalie mbwa Google na huyu tofauti. Ulimuona kwenye Google na huyu tofauti.
Nimemuona kwake kwenye ile banda nimeona.
Inaweza kuwa na uliyemkuja naye sio original mwenyewe.
Huyu hapa. Google.
Sasa kama ngoja.
Sasa kwani husky sana anaonekana?
Mwijaku anaishi kwenye maisha ya barafu. Ona mleta Kunduchi.
Bongo.
Joto Dar es Salaam.
Ndio nakwambia.
Bora ungekuwa unaishi Arusha au Mbeya.
Ndio maana nimepewa vyakula na vyakula tofauti na vyakula ambavyo vingine mwanzo ukwambia
Vinapatikana huku hivyo vyakula pia.
Au unaviagiza kutoka nje.
vinauzwa kwa sababu wanajua kuna watu vinatoka nje lakini vinaletwa huku. Kuna watu wana supply kwa sababu wanajua kuna watu wanapenda kuwafuga wale mbwa.
Na si ajabu unao peke yako hapa Tanzania.
She, nitasema niongee vitu hapa pasiri.
Sawa, muda wetu umeisha.
Tumalize.
Dozen, unamjua Dozen? Dozen kanitafuta akamwambia Mwijaku nataka nahitaji mbwa kama huyo mmoja husky.
Ataweza kumlea?
Usiwaonyeshe, inabidi unao peke yako Mwijaku.
Ataweza kumlea bwana?
You never know, hujui mtu mfuko wako.
Okay, tunamaliza tunaondoka Mwijaku.
Yeah.
Siasa umeachana nazo sasa hivi?
Bado nitagombea.
DC uko vizuri.
Kweli?
Bado nitagombea.
Bado kawe kama kawa.
Sasa hivi siendi Kawe.
Usiseme siri zako sasa hivi.
Unaenda wapi sasa?
Hasa nikisema mapema hivi alokuwepo kule
Usiseme.
Kigamboni.
nitamwandaa.
Wewe usiseme.
Utamwona.
Ila jua lazima nigombee.
Kigamboni.
Ubunge kabisa.
Lazima nigombee ubunge na safari nisipopita ama zao ama zangu.
Lazima upate.
Aidi.
Lazima nakwambia anakufa mtu safari.
Ahidi. Unatumia uchawi?
Nisipoko yani nikisipopita yule atakayepita achukue miezi mitatu.
Ama zako ama za Mwambino.
Achukue miezi mitatu kwa sababu nitakuwa najua nimeibiwa. Kwa njia mimi nyinyi hapa
Uchawi unatumia utumii?
Wewe katoka Kigoma.
hakuna mtu asoroga hapa wote nyinyi.
Katoka Kigoma Mwijaku wewe.
Wote wewe umeshaenda kwa mganga, umeshaenda kwa mganga, wote sisi tumeshaenda kwa waganga. Acheni uzungu. Acheni kujifanya je tamaduni hamjapitia.
Kwa Mwijaku ukishindwa ama zake ama zako.
Wewe hujui binadamu tunapita mlango gani ukishindwa? Wote tunaenda kwa waganga. Wote tuna chale hapa tumesha.
Namna. Hakuna mtu mwenye chale.
Mwijaku.
Nani?
Ungeenda tumia Mungu bwana Mwijaku.
Hatuna chale.
Acheni kuamini nyinyi.
Hamna chale.
Kweli
Hakuna asiamini uganga.
Hatuna chale.
Mwijaku unatumia Mungu.
Hakuna mtu.
Tunaamini.
Kwa hiyo Mwijaku unaloga.
Unaloga.
Kuroga unaloga.
Hadi sasa hivi.
Alafu kafunga ujue Mwijaku umefunga.
Sasa nakwambia kweli.
Tulia, unaloga ulogi?
Mimi nakwenda kujikinga kwa waganga.
Ndiyo, unaroga urogi.
Kuroga sirogi.
Sasa huyu utamwezaje wewe ambaye atashinda?
Mimi nakwenda kujikinga.
Atashinda utamfanyaje?
Kujikinga.
Umeshapata? Wewe mwenye kitu ulichokalia kwa pengine watu 20 wanakitaka hicho kitu. Wewe kaa kila line uone.
Mwijaku asante sana. Tunashukuru sana.
Nawashukuru sana. Mungu awabariki.
Lakini umekubaliana.
AM Records. Kwanza kabisa thanks to the Lord. Uzuri wako so wa kudownload. Unani.